Miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana kuelekea kwenye dabi ya Young Africans na Simba tarehe 8 Machi ni wachezaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao Young Africans wanapanga kuwachunga ama wanaweza kuwachunga sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa na uwezo mkubwa kwa siku za hivi karibuni. Ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akitoa pasi za mwisho za maana zaidi, mapande yake yamekuwa ya moto sana. Ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya KMC alikuwa miongoni mwa nguzo muhimu sana kwenye eneo la umaliziaji la Simba, kwa maana kwamba ndiye aliyetoa pasi ya goli la kwanza la Simba lilofungwa na Luis Miquissone ambaye alifunga bao hilo mara baada ya kupokea pasi safi kabisa kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye alifanya kazi kubwa, na kwa sasa hivi unaweza kusema kama kuna offensive line ambayo ni hatari zaidi kwenye VPL msimu huu kama ile ya Simba, yani Kahata, Chama, Kanda, Miquissone, Dilunga ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao ni swali gumu sana kwa makocha ambao ni wa timu pinzani kulijibu pindi ambapo wanakutana na mchezo wa Simba tena, kocha akifunguka unapatana ama anaweza kukutana na kazi kubwa sana. Clatous Chota Chama amekuwa kwenye kiwango kizuri sana kwa siku za hivi karibuni, lakini pia ameendelea kuimprove kile ambacho anacho. Ni slow maker lakini sure, yani slow maker but sure, yani anaenda taratibu lakini kwa uhakika, na pasi zake mara nyingi za mwisho zimekuwa na madhara makubwa sana kwa timu pinzani. Kwa hiyo kuelekea Machi 8 nadhani ni miongoni mwa mchezaji wa kuchungwa sana. Mwingine ni Francis Nyambura Algaro Kahata, miongoni mwa wachezaji hatari sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo huu. Naona pia ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanapaswa kuwaangalia kwa jicho la karibu zaidi kwa namna na jinsi ambavyo amekuwa akicheza. Ni mara nyingi anaweza kawa kama invisible hivi uwanjani, haonekani, lakini kazi yake ni kubwa sana. Kwa kutumia mguu wake wa kushoto amekuwa ni miongoni mwa wachezaji tishio zaidi pale ambako anapata nafasi ya kuonyesha kile alichonacho, kwa maana kwamba kuweza kupandisha ama kutengeneza mashambulizi kwa upande wake. Amekuwa ni hatari pia hata kwa mabeki kuweza kumkaba kwa sababu ya aina yake ya uchezaji, ananyumbulika, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji waongo waongo kwenye chenga za miguuni, anapiga vibaiskeli vingi na mengine mbalimbali. Deogratias Kanda, tangu kuumia kwake kwenye mchezo wa watani wa jadi Januari 4 hakurudi tena uwanjani, ambako alipata nafasi ya kurejea kwenye mchezo wa Stand United ambako Simba alifanikiwa kutinga hatua robo finali, na mara baada ya hapo tena anapata nafasi ya kuingia kama mchezaji wa akiba kwenye mchezo wa Simba dhidi ya KMC mara baada ya kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Deogratias Kanda amefanya kazi kubwa sana ambako aliingia timu ikiwa haijapata matokeo na anatoka timu ikiwa na matokeo ya magoli 2-0. Ni miongoni mwa wachezaji alioleta impact kubwa. Mpira wake wa kwanza kuugusa unageuka kuwa mwiba wa hatari. Sabu aliyoifanya Sven ilikuwa na matokeo makubwa sana kwa sababu ukiangalia kama ni tabasamu la Sven, aligundua mbinu gani afanye, lakini ukiangalia ile sabu aliyoifanya ilikuwa na maana kubwa sana kwa maana kwamba kwenye mchezo husika ya kumtoa Hassan Dilunga ambaye ni kama alionekana hakuwa kwenye mchezo sana, hakuwa vizuri sana, lakini kuingia kwa Kanda kukabadilisha mchezo mzima. Kwa maana Sven alikuwa na observation ya mechi, ile sababu ya kumtoa Dilunga na kumuingiza Kanda ndio iliamua mechi kivipi. Pointi ambayo zimeongezeka kwa sababu ukiangalia plan ya Herimana kocha ilionyesha mtego alioutenga ama aliotega pembeni mwa uwanja. Bahati mbaya kwake Serge Allen na Kabunda hawakuwa na siku nzuri kwa sababu hakuwa na faida KMC ilipokuwa ikikosa mpira, walipoteza sana mipira, kibaya zaidi kutoa msaada kwa mabeki wake, lakini Sven alipobaini hilo alimuingiza Kanda na kuchukua faida ya eneo aliloonekana pembeni ama aliloonekana pembeni. Sababu ilifanyika dakika 64. Dakika 8 baadaye KMC wakawa nyuma kwa mabao mawili. Good job Sven alifanya na ni kazi nzuri sana. Lakini Miquissone Luis ni miongoni mwa wachezaji wengine ambao Young Africans wanapaswa kuwatazama zaidi kuelekea kwenye pambano lao la hiyo Machi 8. Ni pambano zuri sana. Miquissone ukipenda unaweza kumuita Konde Boy, ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki wameanza kumpa jina, na hana baya. Ligi yetu inahitaji professional wa aina yake, class. Ni ngumu sana kuyatabiri maamuzi yake akiwa kwenye mwendo, lakini pia akiwa kwenye eneo la hatari. Amekuwa ni miongoni mwa mchezaji mwenye msaada sana kwenye michezo miwili mitatu mfululizo ya Simba.
Ambao ukiangalia kwenye mchezo wa Biashara United, mchezo huu sasa wa KMC ambao tunauzungumza, lakini kuelekea kwenye kunako mchezo dhidi ya Azam pia ambao unachezwa Jumatano ya tarehe 4 mwezi wa 3, ni miongoni mwa wachezaji tishio ambao wanabidi kuwatazama zaidi kwenye pambano hili. Lakini mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga HD ambaye alikuwa na mchezo mzuri, amekuwa na mchezo mzuri kwa siku za hivi karibuni. Licha ya kwamba shughuli yake imekuwa pevu, ni kwamba Young Africans wanapaswa kumchunga kwa karibu sana, kwani ni miongoni mwa wachezaji anayeamua matokeo eneo ambalo alifai kuamua matokeo. Mara zote amekuwa tishio sana na ataendelea kuwa tishio kwa sababu ya aina yake ya uchezaji. Ni miongoni mwa wachezaji ambao uwezo wake unaendelea kupanda kadiri siku zinavyosogea. Kwa hiyo nadhani mwalimu Sven ana kazi ya ziada ya kuona kukiona kikosi chake kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ili kuweza kupata matokeo ambayo wao wanayahitaji. Lakini mchezaji mwingine ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao kama kuna wachezaji ambao natamani kuwaona kwenye kikosi cha CHAN ni ubora wa sasa mabeki wa pembeni wa Simba, Kapombe pamoja na Tshabalala wako kwenye viwango bora mno. Kimsingi taifa bado linahitaji miguu ya Shomari Kapombe wakati huu ambao nadhani hakuna beki wa aina yake ambaye amekuwepo kwa kipindi cha hivi karibuni. Nadhani kuna kazi ya ziada pia ya kocha kuweza kuona namna ya kuzungumza ya kufanya, lakini uko uwezo mkubwa sana miguuni mwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwa siku za hivi karibuni kadiri ambavyo siku zinasogea wameendelea kuwa tishio zaidi, na nadhani itakuwa ni wakati mzuri sana kuweza kuwashuhudia pia kwenye timu ya taifa na mengine mbalimbali. Hao ndo baadhi ya wachezaji ambao Young Africans wanapaswa kuwaangalia sana kuelekea kunako mchezo wa watani wa jadi wa Machi 8 ambao wengi wanaosubiri kwa hamu kuweza kushuhudia moja kati ya mchezo huo ambao utakaopigwa, lakini pia kuona kazi nzuri ambayo itafanywa na wachezaji hawa, kwa maana kwamba wamekuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo kuelekea kwenye pambano hilo, licha ya kwamba pambano la watani wa jadi nazungumzia dabi hainaga mwenyewe, lakini wachezaji hawa wamekuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kuelekea kwenye pambano hili nadhani ndo ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanapaswa kuwaona kama kitu cha kuchunga sana, kwa sababu ya namna yao ya kucheza na uwezo wao ambao wameonyesha kwa siku za hivi karibuni. Kumekuwa na uwezekano mkubwa sana wa wachezaji hao wanapocheza pamoja, lakini pia kunapokuwa na ile top strikers, two strikers, double strikers, nazungumzia Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kama ulikuwa unaangalia mchezo wa Simba na KMC, utakuwa uliuona umuhimu mkubwa sana wa Meddie Kagere ambaye mwalimu aliamua kumpumzisha kwenye mchezo dhidi ya KMC na kuwapa gepo wachezaji wengine ambako alicheza mwenyewe John Raphael Bocco ambaye alikuwa na lose nyingi kwa kukosa msaada, kwa maana kwamba alikuwa na mikimbio mingi lakini isiyokuwa na msaada au wa kumsaidia, na ndipo ambako walikuwa wakimisi Meddie Kagere MK14 the Tami Neta ambaye ndio kinara wa magoli akiwa na magoli 14 mpaka sasa. Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam pia kuna madhara makubwa sana kuweza kuona kwa wachezaji hao wanaweza kutajia, ambako mchezo unapigwa Jumatano, yani kushinda kesho siku ya Jumanne, maana yake huenda kupigwa kuna dimba la Taifa ambako inakumbuka mchezo wa awali Simba alifanikiwa kupata matokeo ama alifanikiwa kushinda mbele ya Azam. Kwa hiyo inaelekea kwenye mchezo mwingine mzuri ambako anacheza mshindi ama anacheza anayeongoza ama kileleni pale kinara pamoja na anayeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki baada ya mchezo kuhusu Miquissone.
Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Kwa hiyo Kwio. Kwa hiyo Kwio. Tunamtaka Kwio.
Bwana, game imemalizika, mmeshinda goli 2. Luis Miquissone ametupia. Mnazungumziaje game?
Game ilikuwa nzuri, tamu, burudani, isipokuwa refa tu kidogo alitaka kutuangusha. Lakini hii ndio Simba, tunajua hatushindwi.
Kwa hiyo refa alikuwa anataka kuangusha kwamba amefurahia mchezo wa leo.
Mchezo tumefurahia kwa sababu una burudani, sawa. Lakini maamuzi ya refa kuna baadhi ya matukio hayakuwa sahihi. Umeelewa? Kwa mfano, sawa? Wewe mwenyewe umeona, sawa? Kuna offside fulani ya pili pale ilipigwa, sawa? Lakini haikuwa offside, sawa? Mtu mwingine ameshika ndani ya 18 pale, ndani ya 18, sawa? Imeachwa, umeelewa? Alafu Kadi za nini zile? Mtu anakuja miguu miwili yote kwa mtoto wa Luis Miquissone miaka 13. Yule Luis ana miaka 13.
Kwa mechi inayofuata mnacheza na Azam katika dimba la Taifa. Mnawaambiaje Azam?
Ujue kuna kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi ndio maana nasema Simba baba lao Tanzania. Yaani mtaa wa pili mtajuta sana kwani kuto kushangilia Simba. Ila nasema hivi, yoyote anayekuja kucheza na Simba sasa hivi, yani anakula hii. Alafu nyewe wenye kikundi cha kwaya najua sana hata muungane ili mje mchafue Manara, yani hamtoweza. Hamtoweza.
Bwana Haruni, Inspector Haruni, panda babu, panda babu. Babu, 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 babu. Inspector, mmeshinda leo goli mbili zote akatupia Miquissone, unazungumziaje game?
Game nzuri. Ukiangalia mpira kwa sisi tunaojua mpira kwa dakika zote 90 tumeweza kuutawala mpira, na kikubwa zaidi ilikuwa finishing, lakini tulikuwa tuko wazuri muda wote, lakini mwalimu amefanya sabu nzuri ambayo imetupatia matokeo na tumecheza vizuri, na iamini timu yangu. Nimefurahi kwa ushindi wa leo na nawaambiaje, Simba Sports tupige mpira huu.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam mwanangu, mnatoka?
Sisi ushindi kila mechi. Sisi ushindi Kila mechi.
Unazungumzia Azam? Unazungumzia Azam? Hivi kwa football ambayo umeiona leo, kwa mtaalamu ambaye anajua mpira.
Lakini wenzenu wanatembea juu ya mpira wanasema.
Yule ule uwezo wake wa kutembea kwenye mpira, namuomba mimi dakika 20 natembea naye kwenye mpira.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, Simba ameshinda goli mbili. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza mimi naitwa Mamsuri maarufu Odumodo Jagwa. Nawaambia hivi, wanamsifia Morrison kuwa anatembea juu ya mpira. Ule mpira ule wa kupenda chenga ni mpira nyumbani Zanzibar, chenga tumewala kutufunga mtufunga. Kwa hiyo sisi tunapa habari ya mjini, Luis Miquissone Messi wa da. Messi wa da. Luis Miquissone Messi wa da.
Kingine. Na kingine. Na kingine.
Shasikia.
Na kingine.
Tunaambia hivi, ule mpira ile chenga tumewala kutufunga mtufunga, chenga tumewala na msifa Morrison.
Sogea kidogo.
Ule mpira kuwa Luis anatembea nani huyu? Morrison anatembea juu ya mpira. Japo mmefungwa na msifia. Ule mpira nyumbani Zanzibar kutufunga mtufunga, chenga tumewala. Habari ya mjini Messi wa da, Luis Miquissone.
Kocha nani mnawaambia nini sasa Yanga?
Tarehe 8. Washashona sare tarehe 8 waje hapa wacheze wa harusi.
Wamesema mnakufa tatu, wamesema.
Tunakufa tatu. Si maneno yao, wewe umeona hapo. Kafa tatu nani?
Dada, shabiki wa Simba wanazungumzaje game leo?
Yaani game ya leo kwanza tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu, zetu dua. Alhamdulillah, tarehe 8 wajiandae. Vijana vyao wamevishona sare huko, wameshona mabwanga, wameshona nini, lakini tarehe 8 majibu tutawapa hapa.
Wanasema siku hizi mashabiki wa Simba mvai jezi.
Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Nimetoka kazini.
Wameandaa sare, sisi tumeandalia pete.
Kazini nimekuja Taifa kwa mahaba. Kwanza game ilikuwa muda mbovu, lakini nimekuja. Naipenda Simba na nitakufa na Simba.
Kingine umesikia? Kingine tunaambiaje? Sisi habari za Shishimbi. Shishimbi tumemsikia. Shishimbi tumemsikia, lakini tumwambie tu Shishimbi. Simba hana namba. Tumemsikia vizuri anasema sijui akicheza nani juu yeye acheze chini. Lakini sisi tunamwambia tushamuelewa, ila Simba Shishimbi hana namba.
Lakini aliongea kishikaji tu kishabiki.
Kishikaji, umesikia? Sisi tulikuwa tunaomba kwanza hata TFF wangefanya combine kwamba hizi timu 17, 18, 19 zitengenezwe combination ambayo wachukue Yanga mmoja, Sim nani KMC mmoja, Azam mmoja, watengeneze wachezaji 25. Wao wanashindana na Simba. Ushansoma? Wao wanashindana na Simba.
Kwa hiyo tarehe 8 mnakuja nyinyi.
Tarehe 8 umesikia? Yanga kila siku wenyewe Suluhu anashangilia. Wewe waje tarehe 8 Wakipata Suluhu, mpira ushaisha.
hivi. Bwana, Iko hivi. Manara kaka wa taifa akatuambia
mnyamaze.
Sisi tunasubiri tarehe 8, hao wana mmoja, sisi tuna 11. Sawa. Kwa hiyo shughuli imeisha.